Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, na katika kanda hii ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani na kuangalia kile ambacho kinaendelea. Lakini siasa ya Kenya nimejifundisha mambo mengi sana, haswa katika mswada wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Baada ya miaka 2 kukaa afisini, bunge la kitaifa likasema haina imani naye, bunge la seneti hivyo hivyo, na sasa hivi tuko katika mahakama kuu, na vile kesi hii inaendelea ni ngumu. Naendelea kujifundisha mengi haswa katika siasa, lakini kuamini mtu yeyote katika siasa sahau. Mahali popote ulipo unaponitazama, siasa ni mchezo ambao hauna heshima yake, kwa sababu nimeona mengi yakiendelea kuhusiana na kesi ile ambayo inaendelea ya kupinga kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua baada ya kuwa naibu rais kwa miaka 2 katika serikali ya Kenya Kwanza. Ni kubaya sasa hivi Rais wa Kenya wa tano Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto anadaiwa kuingilia uhuru wa mahakama na ameweza kukemewa vikali kuhusiana na hayo. Kabla niendelee kukueleza kwa kina, nashukuru wale ambao mnatazama, be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima, silazimishi, ila tu naomba ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na katika mtandao ule wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link, na usisahau kutupea a like. Karibu na asante kwa kutii wito wangu. Nataka tumsikize wakili mwanasheria ambaye ako katika upande wa Rigathi Gachagua kwa kupinga kung'atuliwa mamlakani kwake katika mahakama kuu. Wakili Ndegwa Njiru, kuna matamshi ambayo ameyatoa na ni mazito. Naomba tu tumtegee, kisha baadaye I'll be back to inject my opinion.
We are here to demonstrate and to dramatize that this country is governed by the rule of law. Na ile haraka William Ruto alikuwa nayo huko bunge na huko Senate, asifikirie ndio atakuwa nayo hapa mahakamani. Hapa ni field ingine, hapa ni another field ya kuangalia ama vile Senate ilifanya na National Assembly ilifanya ama ilifanya kulingana na kisheria. Na aache kupatia mahakama zetu pressure, aache kuinterfere na independence of the judiciary. Na tunataka kujua ni nani alitoa amri ya mahakama ikae chini usiku kuthibitisha hii kesi. Who said that, who gave that order? Hii serikali tutaendelea kuipiga kabisa mpaka siku ya mwisho. Maanake hii ni serikali ambayo haifai kuwa mamlakani. Serikali ambayo haiamini katiba.
Huyo ni wakili wa Rigathi Gachagua katika mahakama kuu akidai kwamba William Ruto ameingilia uhuru wa mahakama. William Ruto ni vile amedai hivyo, amedai kwamba pia Rais Ruto anataka shughuli ya kesi ya kuamuliwa ama kuamua Rigathi Gachagua ikiwa ataenda nyumbani ama atarudi afisini iamuliwe. Anataka iharakishwe ili shughuli zingine ziendelee vile anadhani. Ndegwa amedai kwamba Ruto ile haraka alikuwa nayo katika bunge la kitaifa na katika bunge la seneti aiweke kando, kwa sababu katika mahakama ni totally different. Yaani ni tofauti ikilinganishwa na seneti, ni tofauti ikilinganishwa na bunge la kitaifa. Lakini hayo ni matamshi yake, na mawakili wengi wa Gachagua wamepinga hiyo shughuli. So swali ambalo tunajiuliza, Je, ni ukweli Ruto ameingilia uhuru wa mahakama na kuharakisha hii shughuli ya kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ifanywe haraka? According to my own understanding, kitu kile ambacho niliona tu ni vile watu wake walizungumza wakisema kwamba kesi ya Rigathi Gachagua inastahili kuamuliwa katika mahakama ya upeo wala sio mahakama kuu ama mahakama ya rufaa. Kumaanisha Ruto is not satisfied with High Court yenye inaendelea kushughulikia kesi hii, na majaji wale ambao waliteuliwa wanapingwa na mawakili wa Gachagua. Now, I want to put this into perspective. Point number one. In Kenya, we have our own constitution which was promulgated in the year 2010, if you remember well. Kuna katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010. We needed to protect it. Yaani tunastahili kuilinda if at all we want our country Kenya to move forward. Yaani vile tuko, taifa lolote lile ambalo linaendelea lazima sheria ama katiba ifuatwe. Tukifuata sheria itakuwa rahisi kwa uongozi. Tukiifuata sheria ama katiba, taifa hilo lazima lisonge mbele, kwa sababu pasipofuata sheria hatutasonga kutoka mahali tupo. Pasipofuata sheria uchumi hautanogeshwa. Tusipofuata sheria amani haitakuwa na upendo vile kunastahili. So katiba na sheria hii inatufikisha mahali, kwa sababu nobody is above the law. Unafika mahali unapata sheria iko pale pale, unalazimika kupunguza speed ile ambayo ulikuwa nayo. So we need to protect our constitution. Tuilinde katiba yetu na tufuate sheria. Point number 2. Kesi ambayo inaendelea kushughulikiwa ya Rigathi Gachagua katika mahakama kuu ni kesi ambayo iko mbele ya majaji watatu ambao wanaongozwa na Judge Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Sasa kesi hii sio ya Rigathi Gachagua, kesi hii sio ya mawakili wa Rigathi Gachagua, ila tu kesi hii ni ya Wakenya wote kwa ujumla. Kwa nini? Wakenya ndio waliwachagua hao viongozi. Kuna wale ambao hawakuenda kwa kuwapigia kura, kuna wale ambao walienda wakawapigia kura, kwa sababu Kenya we have freedom of expression. Kila mtu ako na uhuru wa kusema mimi na support hapa, na support hapa, na support hapa. Ndio maana tukakuwa na wafuasi wa Raila Odinga, tukakuwa na wafuasi wa William Ruto. Sasa wale ambao walimpigia Ruto na wale ambao walimpigia Raila Odinga wote ni Wakenya. Kwa hivyo shughuli hii ambayo iko katika mahakama ni ya Wakenya wote kwa ujumla, kwa sababu tunajua rais ni William Ruto na naibu wake ni Rigathi Gachagua. So kesi hii inastahili kuwa handled with a lot of respect and transparency. Yaani uwazi na heshima itendeke wakati maamuzi yanaenda kutolewa kwa kesi hii ya Rigathi Gachagua. Wengi wanasubiri kuona ni kipi breaking news imepatikana wapi, tuone kama Rigathi Gachagua, lakini bado kesi hii itachukua muda mrefu zaidi kwa sababu mawakili wa Rigathi Gachagua hawajaridhika na jopo lile la majaji ambalo liliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. That is where we are at the moment. But nataka kumaliza nikisema sisi kama Wakenya tufuate sheria. Sisi kama Wakenya tuwe na umoja, tuwe na amani tunaposubiri tuone uamuzi ambao utatolewa katika mahakama. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata.
Ikiwa unatazama na hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook kama njia moja ya kufahamisha wale bado hawajapata hii link. Usisahau kutupea a thumbs up. Let's meet in the next video, ladies and gentlemen. Bye bye.